Naitwa HABIB KYOMBO, ni mwakilishi wa wachezaji wenzangu. Sisi kama wachezaji wote kwa ujumla tumejiandaa vizuri, timu ina morali nzuri, mwalimu ametupa maelekezo mazuri, na tumaini mchezo wa kesho utakuwa mchezo mzuri kwetu na tupo tayari kupambana kuweza kupata pointi tatu muhimu.
Swali?
Habibu, mechi za hivi karibuni safu ya ushambuliaji ya Singida imekuwa butu, imekuwa haina umaliziaji mzuri. Kesho mnakwenda kukutana Yanga ambayo pia ina safu nzuri ya ulinzi. Labda mashabiki wa Singida wategemee nini au wategemee mapya gani kutoka kwenye safu yenu ya ushambuliaji ambayo imekuwa haina umaliziaji mzuri katika mechi za hivi karibuni?
Kwanza kabisa niweze kusema safu iko vizuri, na ukiangalia wastani wa magoli nadhani sio kwamba safu yetu haifanyi vizuri, inafanya vizuri, ila kutokana tu tunapoteza labda mechi ndio maana umeweza kufikiria kwenye njia hiyo, ila natumaini mchezo wa kesho utakuwa vizuri kwetu, na mwalimu ameshaandaa timu, ameshatupa mbinu, kwa hiyo tunajua nini cha kufanya katika mchezo wa kesho.
Swali la mwisho.
Habib, kwanza nikupongeze kwa performance ambayo umekuwa nayo msimu huu kwenye NBC Premier League msimu huu, lakini pia nina swali dogo. Singida Fountain Gate katika mechi hizi chini ya kocha Julio kumekuwa kuna ile programu ya agenda 10 za Julio. Na katika kwanza agenda hizo, mechi ya kwanza mlishinda dhidi ya Namungo na mnakwenda kucheza mechi nyingine ambayo ni agenda ya pili dhidi ya Young Africans. Kwa upande wako, ushindi katika agenda ya kwanza ya Julio unawapa nguvu kiasi gani kuweza kuzimaliza hizi ajenda vizuri, wewe kama mchezaji lakini pia ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Singida?
Kwanza asante sana. La pili kama ulivyosema, mwalimu kuna kazi ambayo alikuwa amepewa na nadhani ameanza nao vizuri, na sisi kama wachezaji tulikuwa tunampa support na tunaendelea kumpa support, na natumaini tutaendelea kufanya vizuri zaidi kwa mechi zilizobaki kuweza kupata ushindi na kuweza kumaliza katika nafasi nzuri.
Asante. Asante. Asante coach.